kazi, na jana walipa taarifa kwamba wameweza kuyapata magari matano. Magari matano ambayo yalienda kufichwa mbali kabisa kwa Bonyokwa uliomo ndani na hao wasaidizi wake mahali na wadhani wasaidizi wake kambi ya kina Mtatiro hiyo hiyo. Vijana wao wenyewe wakawa wamewapa taarifa vijana wetu kwamba magari yako wapi. Baadhi vijana wetu wamekwenda kule, mwenye nyumba akasema bwana, mimi sitaki matatizo, zungumzeni na viongozi wa serikali na mthibitishe kwamba haya ni magari yenu, myachukue magari yenu. Sasa bado gari moja. Sasa mwenye gari hilo moja tunalitafuta lije hapa ofisini. Kama katibu mkuu unalo tujulishe, lakini magari ya chama yanakaa ofisini, hayakai majumbani. Hata mimi mwenyewe gari yangu haikai nyumbani, inakaa ofisini hapa. Gari inayokaa nyumbani gari yangu mwenyewe, kama nayo itakaa nyumbani, lakini gari za chama zinakaa ofisini, na ndio utaratibu. Kwa hiyo kama katibu mkuu, hii gari moja bado unayo, irejeshe kurudi, kwa sababu vijana wakienda labda Sharifu Shaba wakaikuta, itakuwa sio vizuri tena katibu mkuu wetu kuweza kumwambia kwamba tufungulie tuchukue gari tuirudishe afisi kuu. Kwa hiyo ni vyema ukamtuma dereva, sijui Kamongo ndio unayo, kama Kamongo mwenye gari hiyo irejeshe. La sivyo tutaenda kutazama sasa kwamba mna mpango wa kushughulikia vibaya hiyo gari. Kwa hiyo tunahitaji taratibu zetu tuweze kuheshimu. Kwa hiyo wito wangu katibu mkuu, heshimu katiba, uelewe tu Mnyamwezi huyu bada mpaka 2019 naye. Kwa hiyo uje tu tuweze kupanga vizuri mambo yetu, tufanye kazi. Na Bashange, msajili ameeleza, Bashange sio naibu katibu mkuu. Nimeshatengua uteuzi wako wa kuwa mkurugenzi wa fedha. Mtatiro tena wewe wala haumo hata kwenye baraza kuu. Na msajili alishaeleza kwamba sheria ya vyama vya siasa inaeleza mtu akijifanya kiongozi wa chama wakati sio kiongozi, akikamatwa akapelekwa mahakamani, anaweza kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 au faini ya shilingi milioni 1 au yote mawili, na huenda bunge likaongeza kifungo cha makosa kama hayo. Kwa hiyo Mtatiro, usijifanye mwenyekiti wa kamati ya uongozi, hamna kitu kama hicho. Mwenyekiti yupo, na mimi ndio niliokuteua kuwa mjumbe wa mkutano mkuu, na nafasi zako zote katika chama hiki Julius ni hisani yangu, uelewe hivyo. Hawa vijana wanafanya hisani, lakini sijui ndio Facebook generation kwamba ukiwafanyia hisani basi wanaona wameenda kwenye Facebook basi tena wameota pembe, wanajifanya wenye vitu wa vyama. Usifanye kosa la jinai, ukikamatwa ukapelekwa mahakamani, faini yake milioni 1, miezi 6 au vyote viwili. Kwa hiyo waandishi wa habari, wito wangu ni kwamba katibu mkuu, ofisi ziko wazi, njoo tufanye kazi, tujenge chama chetu. Sisi hatuna matatizo na Wazanzibari, na mimi binafsi sina matatizo na Wazanzibari. Tunahitaji kujenga chama kimoja, chama chenye nguvu pande zote mbili za muungano. Waandishi wa habari,
Kwanza umefafanua vizuri kuhusiana na baadhi ya mali ambazo tulikuwa tunajiuliza, mali ambazo nilisema mara ya kwanza kwamba kuna baadhi ya mali ambazo zinaibiwa. Umetujuza kwamba baadhi ya magari yamepatikana. Jana kupitia vyombo vya habari ikiwemo taarifa Taarifa ya habari ambayo ilionekana kwamba Maalim Seif akimlalamikia msajili wa vyama kwamba amezuia ruzuku. Natamani kupata kauli yako. Kusema kwamba amezuia ruzuku kwa sababu chama hiki bado kinaonekana kina mgogoro. Kauli yako ni nini? Na unadhani ni muda mwafaka nyie kuweza kupata ruzuku kwa wakati huu? Kitu cha pili, natamani kujua, mmekuwa na mgogoro kwa mrefu. Unadai kwamba Maalim Seif ukimpigia simu apokei. Je, iwapo atajitokeza mtu ambaye ni kiongozi hata nje ya CUF lakini ana mapenzi na chama cha wananchi CUF, kuwakutanisha wote wawili ili kuondoa tofauti zenu kwa maslahi ya chama. Je, Profesa Lipumba, mnyamuzi mwenzangu, uko tayari?
Sina hema yangu. Naam. Moja moja tunajibu moja moja ama tunachukua basi moja. Basi.
Asante. Profesa, naitwa Maria Mwingiwani kutoka gazeti la Uhuru. Mimi na swali dogo tu, lini utafanya ziara Zanzibar?
Wewe mchokozi.
Nitafanya ziara Zanzibar.
Okay, asante sana. Kuhusu swala la ruzuku, ni kweli ruzuku hatujapata ruzuku hiyo, na tunahitaji tujenge chama na hususan huku bara ambapo wilaya nyingi hazijafanya uchaguzi, na tunahitaji, na ndio moja ya sababu ambayo basi tuweze kupata mwafaka baina yetu sisi kuhusu swala hili liwe kuwa kesi na tuweze kujenga chama chetu. Kweli ni tatizo hili ni kwamba katika hali hii ambapo tuna misigano hii imekuwa si rahisi kwa msajili wa vyama kuweza kulifanyia maamuzi. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaweza kulifanyia kazi zaidi, sababu wenzetu wakiwa makini tukaweza kukubaliana, tutakuwa tuna matatizo zaidi. Lakini pia haisaidii kwamba katibu mkuu umempongeza msajili, anasimamia vizuri sheria ya vyama vya siasa, halafu ghafla tena baada ya kuwa amefanya maamuzi unaanza kumlaumu kwamba anampendelea Profesa Lipumba, hajui kazi yake, unaenda kufungua kesi. Na ndugu zangu, hii kesi iliyofunguliwa, usione hivi buku kadhani kwamba buku kubwa haina mashiko. Yaani wamekusanya kusanya karatasi wameziweka humo ndani, hamna mashiko na wanajua. Sasa kwa kujua hilo ndio maana nasema tumefungua kesi, lakini sasa kesi umefungulia msajili, tutaanzaje tena